Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Yetu masomo ni bulbul.
Na bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu yangu katika iman, bila shaka uko salama na unaendelea vizuri. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia tumeuona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya njema kabisa, na kadhalika tunamhimidi yeye Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia amani katika maisha yetu. Alhamdulillah ala dhalika. Inawezekana katika maisha yetu wewe unaifuatilia Tahfidh Online Madrasa, inawezekana una maradhi ama ndugu yako ana maradhi. Kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunamuomba Allah Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuyaondosha maradhi hayo, aweze kukujalia afya njema, awajalie ndugu zako wawe na afya njema. Leo ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, sawa na tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2026. Ndugu yangu katika imani, leo hatupo katika Qur'ani, leo hatujifunzi Qur'ani katika hii darsa unayoisikiliza, isipokuwa leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutakachokwenda kujifunza, tutakwenda kujifunza dua 10 bora madhubuti za kuziomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla hatujaanza darsa letu, ni kuombe mambo machache. Subscribe account hii ya Tahfidh Online Madrasa, lakini kadhalika share ujumbe huu, inawezekana ikawa ni sababu ya mtu mwingine kuweza kupata ilmu, lakini kadhalika like ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi waweze kuona video hii na kadhalika, insha Allahu taala. Na kufanya hivyo utakuwa umeshiriki katika khairi hii ya kueneza dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu yangu katika imani, hebu kuwa nami sambamba, kuwa sambamba na mimi. Na mimi jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Twende tukajifunze dua 10 bora ambazo unapaswa kuziomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na insha Allah nitakufundisha dua hizi, nitakuwa nazirejea rejea ili pia na wewe upate fursa adhim ya kuweza kuzifahamu. Naam. Dua ya kwanza ambayo unapaswa kuweza kuiomba katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, jikithirishe sana, kithirisha sana, jilazimishe sana kuomba dua isemayo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sawa sawa, eh? Hii dua aliyofundishwa Mama Aisha binti Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuomba katika Lailatul Qadr. Lakini sio tu Lailatul Qadr, ni vizuri sana kuirudia rudia dua hii hata kabla haijafika Lailatul Qadr. Katika mwezi wa Ramadhani kithirisha kuiomba dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tuirudie tena kwa pamoja. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tunarudia tena, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tafsiri yake ni kwamba ewe Allah, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, basi ewe Allah nisamehe mimi. Allahu akbar! Ni dua nzuri iliyoje! Unambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika huu mwezi wa Ramadhani jitahidi kuisema hii dua istighfari, unaomba istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, hakika yako wewe ewe Allah ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe ya Rabbi, unapenda kusamehe ya Rabbi, basi nisamehe mimi. Allahu akbar. Unamwomba Allah Karim, Allah tabaraka wa taala kusamehe madhambi yako, kwa sababu inawezekana ukafanya madhambi kwa kujua ama kutojua. Kwa hiyo tujitahidi tuiseme hii dua mara kwa mara. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi. Naam. Dua ya pili, jitahidi katika mwezi mtukufu Ramadhani, jitahidi kuomba dua ya pepo pamoja na kujikinga na moto. Jitahidi kuomba dua ya kuomba pepo na kujikinga na moto. Dua yenyewe ipo hivi: Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Ewe Allah, ninakuomba pepo na ninajikinga kwako na moto wa Jahannam. Allahu akbar. Kwanza kabisa unambembeleza Allah, unamuomba pepo Allah. Ewe Allah, nakuomba mimi mja wako nijalie pepo. Wa a'udhu bika minan nar, na najikinga kwako kutokana na moto wa Jahannam. Amin ya Rabbi. Kwa hiyo jitahidi dua hii ndugu yangu, dua hii muhimu sana, iombe mara kwa mara. Allah atuthibitishe katika hilo. Amin ya Rabbi. Naam, dua ya tatu. Dua ya tatu ni dua ya kuomba takwa. Ni dua ya kuomba takwa. Dua ya kuomba takwa ipoje? Unatakiwa useme hivi: Allahumma ati nafsi taqwaha wazakkiha anta khairu man zakkaha. Hebu turudie tena kwa pamoja. Allahumma ati nafsi taqwaha. Turudie tena hicho kipande. Allahumma ati nafsi taqwaha wazakkiha anta khairu man zakkaha. Turudie tena. Allahumma ati nafsi taqwaha wazakkiha anta khairu man zakkaha. Tafsiri yake ili tuelewe vizuri, ewe Allah, ipe nafsi yangu uchamungu wake, wazakkiha anta khairu man zakkaha, na uitakase hii nafsi yangu, wewe ndiye mbora wa kuitakasa hii nafsi. Maanake ikinge na madhambi, kufanya madhambi katika mwezi huu wa Ramadhani na pia hata baada ya Ramadhani. Kwa hiyo mtu akiomba dua hii anakuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala uchamungu ndani ya nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja the positive impact, matokeo ama matunda ya kuwa mcha Mungu. Matunda ya kuwa mcha Mungu mojawapo ni kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye atakayeepushwa na moto wa Jahannam na akaingia peponi, huyu ndo ambaye amefaulu. Kwa hiyo mtu akiwa mcha Mungu atafaulu, na kufaulu ni kuepushwa na moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwezi huu wa Ramadhani aweze kuzipa nafsi zetu ucha Mungu na kuzitakasa, kwa sababu yeye ni khairu man zakkaha, ni mbora wa kuitakasa na mwenye uwezo wa kuitakasa nafsi yetu kutokana na ufanyaji wa madhambi. Naam. Twende katika dua namba 4. Dua namba 4 ni dua kuhusu uongofu na istiqama. Hii dua ni fupi sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala uongofu na istiqama. Naam. Dua yenyewe inasomeka hivi: Allahumma hdini wasaddidni. Allahumma hdini wasaddidni. Ewe Allah niongoze na uniongoze katika usahihi, yani uninyooshe. Allahumma hdini, ewe Allah niongoze mimi, wasaddidni, na uniweke sawasawa ama uniongoze katika usahihi. Kwa nini? Man yahdihillahu fala mudhilla lah, yule ambaye aliyepata nafasi ya kuongozwa na Allah, aliyepata khairi ya kuongozwa na Allah, fala mudhilla lah, hakuna wa kumpoteza. Yule ambaye ameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wa kumpoteza. Kwa hiyo Allahumma hdini, ewe Allah niongoze ya Rabbi, wasaddidni, na uniweke katika njia ya sawasawa, ama uniongoze katika usahihi. Kwa hiyo ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii, utajikuta kwamba kila kitu chako unachokifanya Allah yupo mbele yako, Allah anakuongoza, Allah anakuwekea mipaka, no, hiki usikifanye sasa hivi. Allah anakistopisha kile kitu, anakuja kukupa kitu ambacho kilichokuwa cha kheri zaidi. Unapanga kufanya safari fulani, unapanga kufanya kitu fulani, unapanga kufanya biashara. Kama hiyo biashara yako Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza, basi atakuweka katika sehemu sahihi, biashara yako itakuwa ni sahihi na itakuwa inaleta matunda. Kwa hiyo tujitahidi kulazimiana sana na dua hii. Kwa hiyo Allahumma hdini wasaddidni, ewe Allah niongoze na uniongoze katika usahihi, niongoze katika njia sahihi na uniongoze katika usahihi. Twende katika dua namba 5, ndugu yangu katika imani. Dua namba 5 ni dua ya kuomba riziki yenye baraka. Sio tu peke yake riziki, inawezekana ukaja ukapewa riziki lakini ndani yake haina baraka. Na hapa ndo unakuta kipato hakitulii ndani, unapata pesa, pesa inaingia kwenye matumizi ya hovyo hovyo, mara hiki kimeharibika, jiko limeharibika, hiki kimeharibika. Yani ile pesa ulipanga uweze kufanyia matumizi fulani ama uweze kufanyia maendeleo fulani, haifiki yale malengo. Malengo yale ambayo umeyaweka hayafiki. Umepanga pengine kujenga nyumba, si ndio? Ushaweka pesa yako, pesa ndani yake haina baraka.
Mara mtoto kajikata na kiwembe, mara sijui kajitoboa jicho, mara gari imepata ajali, mara sijui dirisha limenini, mara imekuwa hivi, mara mtoto anaumwa, mara anafanya hivi. Yani vitu vinakuja vya mitihani mitihani ile pesa iweze kupotea. Kwa hiyo omba dua hii katika huu mwezi wa Ramadhani, itakuwa na nguvu kubwa sana, dua ya kuomba riziki yenye baraka. Tuombe kwa pamoja. Allahumma kfini bihalalika an haramika. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Turudie tena. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Turudie tena. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Tafsiri yake ni kwamba ewe Allah, nitimizie kwa halali yako, an haramika, nisihitaji haramu yako, kwa maana yale ambayo umeyaharamisha. Wa aghnini bifadlika amman siwaka, na unitosheleze kwa fadhila zako nisiwahitaji wengine. Angalia dua ilivyokuwa na uzito hii. Ewe Allah, nitimizie kwa halali yako nisihitaji haramu yako, na unitoshelezee kwa fadhila zako nisiwahitaji wengine. Kwani leo ni wangapi ambao hawatosheki na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahalalishia? Mtu amepewa labda biashara, anaona pengine faida yake ni ndogo, anavuka na kwenda kuuza bangi, anauza pombe, anafanya nini, hajaridhika ndani ya nafsi yake. Wa aghnini bifadlika amman siwaka, na unitosheleze kwa fadhila zako nisihitaji wengine. Hapo ndo unakuta mtu pengine uchumi wake mdogo, hajaridhika na kila anachokipata na kadhalika, anakwenda kwa waganga wa kienyeji, aende akaombe, ajue nyota yake, ajue nani aliyemroga, nani waweka vikwazo katika biashara yake na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi sio vitu ambavyo vya kuvifanya. Dua hii ukiomba, Allah akupe baraka na riziki yenye kheri, riziki na yenye baraka ndani yake. Kwa hiyo tujitahidi kuomba hiyo dua. Haya, twende katika dua namba 6. Dua namba 6, ndugu yangu katika imani, ni dua ya kuomba afya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema neema za aina mbili zimekosekana, watu wengi sana hawana. Neema ya kwanza ni afya. Neema ya afya ni neema adimu sana. Wasihatika qabla maradhika, mtu anatakiwa atumie afya yake vizuri kabla ya maradhi. Haya, twende tukaombe dua ya kuomba afya katika huu mwezi wa Ramadhani. Dua inasema hivi: Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Turudie tena hii dua. Dua inasema hivi: Allahumma inni as'aluka al-afiyah ama as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Tafsiri yake ni kwamba ewe Allah, Na kuomba afya njema duniani na akhira. Akhira tufaulu, duniani tuwe na afya njema. Wallahi ndugu yangu katika imani, inawezekana hii dua ukaichukulia kawaida kwa kuwa bado hujapitia mitihani ya maradhi. Kuna watu wanaumwa wana miaka 10 kitandani, dua hii kwao ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unaumwa, ndugu yangu ambaye pengine unateseka na hali ya afya na kadhalika, jitahidi katika huu mwezi wa Ramadhani, omba hii dua, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Ewe Allah, nakuomba afya njema mimi duniani na akhira. Kwa hiyo dua hii ni muhimu sana ndugu yangu katika imani, usiache katika maombi yako. Afya ni muhimu sana. Afya ni mtaji. Ukiwa na afya safi, lakini kama huna afya huwezi kuona ladha ya chakula kama huna afya. Huwezi kuona raha ya familia ukiwa huna afya. Huwezi kuona raha ya maisha kama huna afya. Afya ni muhimu sana. Kwa hiyo tunamwomba kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye wagonjwa wote na awarudishe katika hali zao za kawaida. Kila dawa wanayoitumia iwe ni sababu ya wao kupona. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dua namba 7 ni dua ya kuomba moyo mwema. Dua ya kuomba moyo mwema. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya. Allahumma tahhir qalbi, tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya. Ewe Allah, utakase moyo wangu na uniepushe na unafiki na riya katika matendo yangu, kwa maana matendo ya kujionyesha. Tujitahidi sana kuomba hiyo dua, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya. Ewe Allah, takase moyo wangu na uniepushe na unafiki wa amali minar riya, na matendo yenye kujionyesha, kwa maana kufanya matendo kwa ajili ya watu waweze kuniona. Haya, twende katika dua namba 8. Ni dua ya kuomba elimu yenye manufaa. Ni dua ya kuomba ilmu yenye manufaa. Dua hii inasomeka hivi: Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'ni. Tuirudie wote kwa pamoja. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'ni. Dua inasomeka hivyo na tafsiri yake ni kwamba ewe Allah, nifaidishe kwa ulionifundisha. Kwa maana yajalie yale ambayo umenifundisha mimi ya Karim, yajalie yawe ni yenye faida, yanifaidishe mimi. Waallimni ma yanfa'ani, na unifundishe mimi yenye kunifaa. Yani kila kitu ambacho nitakachokuwa nakifanya ama ninachokisoma, kwanza kiwe chenye manufaa, kinisaidie kuniondolea ujinga, kuniondoa katika giza niende katika mwangaza. Lakini unifundishe yale ambayo yenye kunifaa mimi ya Rabbi. Kwa hiyo dua hii ni muhimu mtu kuweza kuiomba, hususan pia wanafunzi ambao wanasoma. Wewe mzazi una mwanafunzi, una mtoto wako ambaye anasoma, ajitahidi kuomba hii dua. Lakini kadhalika wewe mwanafunzi wa tahfidh madrasa, si ndio? Unasoma Qur'ani lakini unapata changamoto katika kuhifadhi na kadhalika, basi jitahidi uombe hii dua. Allahumma mfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni bima yanfa'ni. Dua namba 9 ni dua ya kuomba mwisho mwema. Ni dua ya kuomba mwisho mwema. Dua inasomeka hivi: Allahumma khtim lana bihusnil khatima. Allahumma khtim lana bihusnil khatima. Tafsiri yake ni kwamba ewe Allah, tujalie mwisho mwema. Allahumma khtim lana bihusnil khatima. Ewe Allah, tujalie ama tupatie mwisho mwema. Wallahi ndugu zangu katika imani, hakuna kitu ambacho kila mwanadamu mwenye akili timamu anakitamani na anakihitaji kama kupata mwisho mwema. Yaani kupata mwisho mwema ndiyo jambo kubwa ambalo kila mmoja analililia. Kwa sababu ukipata mwisho mwema utaanza kuenjoy ukiwa kaburini, utaenjoy ukiwa peponi. Lakini kama hujapata mwisho mwema utapata adhabu ukiwa kaburini, lakini kadhalika utapata adhabu ukiwa motoni. Sasa just imagine hivi, labda ndugu yangu katika imani unakufa leo na huna mwisho mwema, unaishi katika kaburi miaka zaidi ya ile ambayo umeishi duniani. Mfano kaburini unakwenda kuishi miaka 300 mpaka kiyama kinasimama. Halafu duniani umeishi pengine miaka 60, 70 au 80. Hebu niambie, adhabu inayokuwa inaumiza zaidi ni ipi kati ya hii miaka ulioishi duniani na tabu ulizozipata hapa, au muda wa miaka 300 ambao utakaosubiria mpaka kiyama kisimame? Kwa hiyo kwa niaba ya hili tuombe dua hii kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwema. Ukiwa na mwisho mwema basi wewe umefaulu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema ya Rabbi. Allahumma khtim lana bihusnil khatima. Ya Rabbi, tuondoe hapa duniani, tuchukue ukiwa umeturidhia na utupe mwisho mwema ya Rabbi. Mwisho mwema ya Karim. Hauwapati isipokuwa wacha Mungu. Tujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Kwa mwezi huu wa Ramadhani ya Rabbi, wewe ndiye ambaye umesema nimefunga milango ya moto na nimefungua milango ya kheri, milango ya pepo. Basi ya Rabbi, tuandike miongoni mwa watu wa peponi. Amin. Dua nyingine ni dua ya kukubaliwa saumu pamoja na ibada. Tahidi sana dua hii inasomeka hivi: Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa salih lana a'malina, ama wa salih a'malina. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa salih a'malina. Turudie tena, Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa salih a'malana. Ewe Allah, kubali saumu zetu ya Rabbi, swala zetu za usiku ya Rabbi, na matendo yetu mema ya Karim. Kwa hiyo kwa takriban dakika hizi 30 zinazokwenda kutamatika, ni kushukuru kwa kuweza kutega sikio lako na nikutakie kila lenye kheri.
Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila sehemu ambayo tumeisikia basi tuifanyie kazi na dua hizi tuweze kuzihifadhi. Muda wote ulikuwa nami, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Share kwa
Kutuletea nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamii, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamii, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi al-majda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu.